Kweli kwamba huu mradi uko nyuma, tuko asilimia 47 na una slippage kama ya asilimia 34 ambayo ni kubwa kidogo. Ilikuwepo changamoto pale mwanzo ambazo tumezisema. Moja ilikuwa ni swala la fidia ambalo linaelekea nalo linafikia mwishoni, lakini jambo lingine kumekuwa na changamoto kidogo ya material changarawe inayofaa kwa ajili ya kazi. Lakini baada ya hizi changamoto kwamba zimepata ufumbuzi ama zinaelekea kupata ufumbuzi, tumeshakubaliana na mkandarasi kwamba element kubwa ambayo imebaki, Mheshimiwa Waziri, kwenye huu mradi ni madaraja. Yako madaraja matatu makubwa kama mlivyoona, kuna sehemu tumepita, na ameshakubali kwamba baada ya hizi mvua basi ataelekeza nguvu kule kwenye ujenzi wa madaraja. Ni kweli kwamba anadai fedha, ni fedha sio nyingi sana, na kama ambavyo tulitoa taarifa awali ni kwamba malipo yake yanafanyiwa kazi, yako kwenye process. Kwa hiyo yeye tumekubaliana kwamba aendelee kufanya kazi wakati taratibu zingine za malipo zinafanyiwa kazi, na kwa kuwa pia tunaamini hali ya hewa tunakoelekea inaendelea kuimarika, basi tunatarajia kwamba ataanza immediately kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wa mradi.
RM jana kule Mpwapwa yule mkandarasi mzawa anakaribia kukamilisha kilomita 7.5, anatudai kiasi gani?
Ndio. Bilioni 4 kama point 5.
Lakini mbona hajasimama na anaendelea na kazi huku anaendelea kudai? Huyu Mchina tumempa kazi kwa sababu mkandarasi toka nje, moja ya sifa ni mtaji, uwezo wa mitambo ya kisasa yenye nguvu, na ndio maana tukasema kuna miradi tutawapa wakandarasi wazawa na wakandarasi wa kimataifa kwa sababu ya uwezo wao wa kikazi. Sasa huyu inakuwaje mkandarasi mzawa nani tulimkuta Mpwapwa, anaitwa nani?
Mtwivila Traders.
Anakamilisha kilomita 7.5, hatujamlipa, ana raise certificate huku kazi inaendelea. Mkandarasi wa kimataifa Mchina anazorota na kazi, anazidiwa na mkandarasi mzawa. Ni sawa kweli?
Sio sawa Mheshimiwa Waziri.
Huyu ana miradi mingapi mingine ndani ya mkoa wa Dodoma? Maana wakati wengine wanavimbiwa na miradi mingi mpaka wanajisahau. Huyu ana miradi mingapi?
Ukiacha huu ana mradi wa Chamwino, barabara za ndani ya Chamwino Ikulu, lakini nazo ziko mwishoni kabisa anamalizia.
Ana hizo za Chamwino basi.
Ndio.
Labda mkurugenzi wa miradi maeneo mengine ya mikoa, huyu ana barabara zipi?
Zingine.
Nataka mmuite.
Mheshimiwa Waziri, nitaomba tuipate hiyo taarifa vizuri leo, lakini nafahamu ana miradi kadhaa.
Mmuite na nataka hii kipande cha kuanzia pale Morogoro Road kuja hapa kilomita 16.
Ndio Mheshimiwa.
Kama anataka kuendelea na majukumu ya ujenzi wa barabara ndani ya Wizara ya Ujenzi, ninataka kuona vumbi inatimka usiku na mchana. Hizi kilomita 16 zikamilishe, aendelee na kipande kingine ninachokitembelea.
Sawa sawa.
Lakini pia mkae naye,
Sawa sawa.
na nishatoa maelekezo kwa TANROADS, na hili jambo msipolisimamia mnanitafuta, kwamba manunuzi yote kuanzia mwezi wa 9 wa 10 nilipotoa maelekezo, makandarasi ambao wako nyuma ya 60% ya miradi ambao wanayo tayari wasipewe kazi mpya mpaka watimize hiyo level ya zaidi ya 60% ndio waweze kuomba miradi mipya. Lakini sio huku huyu anazorota kama yule CR7 Group. Nimemwomba katibu mkuu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje nikutane na balozi wa China hapa nchini ili niongee nao wale makandarasi ambao wamekuwa babaishaji kutoka marafiki zetu kutoka China, tukae nao ili na serikali yao wajue ubabaishaji wao wanaofanya hapa nchini. Lakini mtumieni salamu huyu CHICO. Kuna maeneo mengine nimeenda anafanya kazi vizuri, lakini hii kipande cha barabara kilomita 16 kwa umahususi wa hapa makao makuu ya ulinzi wa taifa yanajengwa hapa, wanahitaji miundombinu ya barabara za lami iweze kufika hapa, waweze kutimiza majukumu yao. Sasa usiku na mchana nataka kipande hiki kisimamiwe na mkandarasi akikamilishe kwa mujibu wa mkataba. Hizi 34% ambayo yuko nyuma, nitakaporudi mwezi wa pili mwishoni, Nataka nikute hii kipande cha kilomita 16 ni sifuri slippage. Tumeelewana? Lakini vile vile nitumie nafasi hii. Pale tukiwa mwanzo wa mradi huu, nimeelekeza kushirikiana na Wizara ya Madini kufanya review ya ujenzi wa barabara ya Kongwa Mpwapwa kwa sababu kuna mradi wa madini ya kopa, na majukumu yetu ni kupeleka miundombinu kwenye uwekezaji ili kujenga uchumi wa nchi. Lakini kupitia regional managers wa TANROADS, nataka mletee orodha. Ukiangalia milima yote mnayoiona imeshikiliwa na watu wakisubiri kuuza rights zao kwa ajili ya machimbo ya industrial minerals, kwa maana ya vifusi vya ujenzi na nini. Sasa nchi nzima kama miradi iko mifukoni kwa watu, TANROADS mnahangaika. Maana moja ya sababu ya hapa ni kwamba material pa kuyapata hapa hapa. Kila ukienda hapa milima yote ndani ya mkoa wa Dodoma na ndani ya nchi nzima watu wamevishikilia, ukiwaendea ndo wanataka mahela mengi, lakini huku tunataka kujenga miundombinu ya barabara kwa ajili ya Watanzania. Sasa lazima tushirikiane na Wizara ya Madini. Rights zote za milima ambazo zimeshikiliwa na watu wachache tuwajue na tujue na mipango ipi, badala ya kushikilia kufanya uhodhi wa milima alafu TANROADS inakosa material ya kujenga barabara kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mkurugenzi wa miradi, wasiliana na regional manager wote mikoa yote, wakuletee orodha kupitia Wizara ya Madini, tujue milima yote hii ambayo tunashindwa kupata material ya ujenzi, wakina nani wameishikilia na kwa nini, na kama wamepata hizo mineral rights kwa mujibu wa sheria, je, hiyo sheria imewaelekeza kwamba wazuie ujenzi wa taifa kwa kukalia milima bila kuruhusu ukandarasi kushirikiana nao ili tuweze kupata material? Kwa sababu ni moja ya changamoto kubwa ambayo TANROADS inakumbana nayo. Kila unapogusa mlima una mtu. Huyo mtu ukitaka kujua bei ya kuchimba kifusi, yani gharama za ujenzi inakuwa kubwa sana. Kwa nini TANROADS nyinyi msichukue jukumu la kuomba kimkakati maeneo ambayo tunajua master plan? Ndio maana nimeelekeza wizara lazima tuwe tuna master plan ya barabara kwenye ile dira ya miaka kwenda miaka 2050. Tunamaliza dira ya maendeleo ya miaka kuishia 2025, tunaandaa nyingine ya miaka 25 kwenda 2050. TANROADS pia kwenye master plan ambayo nimewaambia ya barabara, lazima tukishaikamilisha, wakati zoezi hilo inaendelea, lazima kimkakati pia tuangalie namna ya kuwa na sources za material ya ujenzi, na hawa ambao wamehodhi tukishawajua, ambao hawana sifa ya kuendelea kuwa nazo, TANROADS ombeni Wizara ya Madini. Kwa hiyo fanyeni huo uchambuzi, ukishakamilika mimi nitamwomba Mheshimiwa Anthony Mavunde, Waziri wa Madini, tukae baada ya kupata hiyo taarifa ya nchi nzima na watu ambao wameshikilia milima alafu wanakwamisha ujenzi wa mabarabara kwa kukosa material. Kwa sababu hii barabara, moja ya sababu sehemu ya kupata material ni shida. Kila mlima unaogusa una mtu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimeona hili pia nilitolee maelekezo hayo, lakini huyu CHICO huyu nitakaporudi mwezi wa pili mwishoni hapa, kama mtamsimamia vizuri, basi mimi nitaondoka na watu.